Leo ni special Monday kwa sababu DADAZ leo inatimiza miaka 4 toka imeanza kuruka hewani, ambayo ilikuwa tarehe 7 February mwaka 2018. Na leo tarehe 7 February 2022 ni miaka 4 we've been on air, lakini hatukuweza kuwepo hewani bila support yenu nyinyi watazamaji wetu ambao mmepokea kipindi chetu vizuri sana, lakini pia partners wetu mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwenye kipindi, wawe wageni, wawe kwamba ni wateja, wote wamefanikisha show yetu imekuwa kubwa na inajulikana Tanzania nzima, Afrika Mashariki yote. Lakini pia na sisi tumenufaika kwa kikubwa sana kwa sababu ya hiki kipindi. Kimebadilisha maisha yetu sana sana sana. We are the last three standing.
Yeah, forever and ever.
Destiny's Child.
Destiny's Child.
Destiny's Child.
Hiyo hiyo.
Ndio.
Manne, miaka 4.
Miaka 4 tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wetu, sio kwa nguvu zetu, kwa sababu ni yeye ambaye ametupatia sisi afya njema za kuweza kuendelea kuwepo hapa kwenye DADAZ miaka yote, na tutazidi zaidi ya miaka, tutavunja ni karne.
Minne tena.
Karne.
Miaka 4 watu wamekuwa wanasema wanawake hawawezi kufanya kazi pamoja.
Inshallah. Ndio.
Wameshasema, lakini nadhani DADAZ, sio nadhani, na uhakika DADAZ ndo show ya kwanza Tanzania kujulikana kwamba wanawake tunaweza kufanya kazi pamoja kwa upendo, kwa maelewano, kwa nidhamu, kwa kusaidiana, kushikana mkono.
Ndio.
Like nilikuja nikawakuta my sisters mnaendelea, mkanipokea na mpaka hapa nilipo sasa hivi I'm here celebrating the fourth year ya DADAZ. Wangapi wamepita wakaondoka, lakini I'm here ni kwa sababu nilikubali kusimama na ile policy niliyokuta wenzangu wanayo, ile discipline ya kwamba this show has to go.
Yes.
Kwa hiyo lazima twende. Lakini pia kikubwa zaidi kama mwana alivyosema Mungu, na leo naomba mtaniruhusu nipromoshe maombi hapa. Hilo ni jambo la kupromosha.
Kabisa.
Yani we have to pray kwa sababu it hasn't been easy.
Lazima, lazima.
Kuna kipindi tunakuja hapa jamani hamuoni, tukija hamuoni, mnaona tukija kwenye show we smile, lakini behind the scene nakuja nalia, Boke ananikumbatia, Najma it's gonna be okay, na mambo yangu yananisumbua. Mwanne anakuja hayuko sawa leo tunambembeleza yeye, kesho Boke hayuko sawa hivyo, lakini we got each other. Yani kikubwa ni kwamba kila mtu alikuwa ana mgongo wa mwenzake, ndio maana tumefika hapa tulipo. And we are happy kwa sababu wewe bado uko na sisi pia.
No.